Dimba hili la Amahoro linarudisha kumbukumbu tamu kiasi, lakini chungu kwa ukubwa wake. Watu 45,000 kesho wataishuhudia AzamFC dhidi ya APR. Kwenu nyie mnakwenda kufanya nini katika mchezo unaofuata?
Kwanza nitoe ubisho, umegusa panapouma kidonda hicho. Hapa last time tumekuja kucheza, tulipoteza mechi hapa, lakini tulipoteza mechi tukiwa sisi ndio favorite wa kwenda hatua inayofuata. Bahati nzuri pia wenzetu na wenyewe waliprove kwamba walistahili pengine kusogea mbele kwa mechi ambayo waliwaonyesha mabingwa, kwa sababu ndio waliocheza nao kwenye hatua iliyofuata klabu bingwa Afrika. So kwangu mimi kurudi hapa panarudisha kidogo nafsi kuuma, lakini pia pananipa ujasiri wa kwamba kuna namna tunaweza tukajipoza, hata kama sio yale mashindano rasmi, lakini kuna namna tutajipoza kwenye mchezo wa kesho. Ni vizuri kugusa kwanza kitanda utakacholalia. Unajua hata kidini tunaambiwa kwamba anayekung'uta kitanda kabla ya kulala ni miongoni mwa wanaolamba kidogo utukufu. Kwa hiyo kwetu sisi nafikiri ni jambo zuri kuona kwanza vijana wameingia ndani, wameigusa pitch, na uzuri wa hapa kwenye uwanja pitch kwa namna ambavyo iko ndani ni aina hiyo hiyo ya nyasi ambayo imetumika kwenye viwanja vya nje ambavyo vinatumika kwa ajili ya training. Kwa hiyo tumekamilisha ratiba yetu ya mazoezi kwa leo, tunasubiri kesho pakuche. Zitapigwa mechi mbili hapa. Ya kwanza itakuwa ya Kigali na Polisi, alafu ya pili tutacheza AzamFC na APR ambao ndo wenyeji wa haya mashindano. Ukichanganya kwamba wanataka kuendelea na utemi ambao walituonyesha mara ya mwisho, kwa sababu mpaka saa hizi tuliwafunga mechi moja nyumbani, wakashinda mechi moja kwao. Kwa hiyo sare. Kwa hiyo kesho ni kama tunacheza fainali.